Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo hii tumetia kambi hapa eneo hili la Hasamba, mkoa wa Songwe, nyanda za juu kusini magharibi, ambapo tumekuja kushuhudia zoezi la utoaji huduma za afya bure kwa wananchi wa eneo hili la Hasamba. Zoezi la utoaji huduma bure, zoezi linaloratibiwa na masista wa mashirika mbalimbali hususan wa ukanda huu wa kusini magharibi.
Ambao mmetufikia siku hii ya leo katika kituo hiki cha St. Joseph Hasamba ambacho kinamilikiwa na masista wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Lakini tuliokusanyika hapa ni masista wa kanda ya Kusini Magharibi inayounganisha Iringa, Jimbo la Mbinga, Songea, Mbeya, Sumbawanga, Njombe, Mafinga. Kwa hiyo tunawapenda ndugu zetu, tunashukuru kwamba mlisikiliza tangazo letu na mkalielewa kwamba afya ni huduma ambayo inaweza kukufanya wewe ukafanya shughuli zako za kimaendeleo kiroho na kimwili. Mnaowaona hapa ni masista wametoka katika mashirika hayo. Mashirika yetu yapo maeneo hayo ambayo niliyoyataja bila kupoteza muda. Hao mjue kwamba ndio mama zenu, ndugu zenu wamekuja kwa nia njema, wametoka huko na tunawashukuru kwamba wamefika mahali hapa salama. Ninayeongea hapa ndio mratibu wa kanda hii ya Kusini, naitwa Sisa Clementina Mwashalamila, ni sisa wa shirika la Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Karibuni sana. Kwa maana hiyo sasa namkaribisha mratibu wetu aweze kuongea. Karibu mratibu.
Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni sana katika ukumbi huu, siku njema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu kuweza kuponya miili yetu. Mwili wenye afya ni dhamani kubwa kwa binadamu. Hapa leo tuko kanda ya Kusini Magharibi. Naongea nani? Kwa majina naitwa Sista Bernarda Ignas Moshi wa shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro Kaskazini huko Moshi, na mimi ni mratibu wa shughuli hizi za kuwasaidia wananchi wetu katika matibabu. Tumeshapitia kanda mbalimbali, kanda ya kaskazini, kanda ya kati, kanda ya magharibi, kanda ya kusini mashariki, na sasa ni kanda ya kusini magharibi na kanda ya ziwa. Kwa jumla ziko kanda sita, na leo tunamalizia katika kanda hii. Lengo lake ni kusaidia wananchi bila kuangalia dini, kanda ya chama au chochote kile. Sana sana wale ambao wana matatizo ya kutibia kutokana na ukosefu wa bima za afya, kutokana na uchumi wetu. Kwa hiyo leo tunawakaribisha hapa wote kwa pamoja, watoto, baba, mama, dada, kaka, karibuni sana mpate huduma hii ambayo wamama wakuu wamewaandalia. Hebu wapongezeni. Mimi naongea hapa naitwa Sista Bernarda Moshi, kama nilivyowaambia, ni mratibu wa mradi huu kwenye kanda zote. Mashirika ya kitawa Tanzania yako mashirika 106, na mashirika haya yamegawanyika kijiografia kanda sita. Kuna kanda ya kaskazini, kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya kati. Leo tuko kanda ya kusini magharibi inayojumuisha mashirika ya kitawa kama mlivyosikia, Malkia wa Afrika Sumbawanga, mnyoshe mkono mko masista, hebu wapongezeni. Masista wa Teresina kutoka Iringa, masista wa Mbinga kutoka Vincentian, masista wa Songea wa Benediktini, Songea Mtakatifu Agustini, Tusin Songea, Masista Maria wa Mateso Songea, na mengine ambayo nimeshindwa lakini wako hapa pamoja na wenyeji wetu Bikira Maria Malkia wa Mitume, wapongezeni. Kwa hiyo leo Hii hapa tuna furaha kubwa kupokea madaktari hao, wauguzi hao wote hapa ambao watahudumia nyie. Wametoka mashirika tuliyotaja hapa. Kila mtu anafanyia, kuna maabara, kuna wanaoandikisha kule, kuna madaktari. Usipate shida yoyote uliokuja nayo, uhakikishe kwamba unatibiwa. Kwa hiyo ninapenda kumkaribisha mkuu wa shirika la masista wa Bikira Maria Malkia wa Mitume ambaye ni mwenyeji wetu kwenye kanda hii, anawakilisha makuu wa mashirika yote niliyotaja hapa. Kila sita anayesimama hapa kuna mkuu wake wa shirika, lakini mama huyu hapa anawakilisha wote, naomba mpongeze kwa makofi mengi sana mazuri. Mama huyu anaitwa Mama Christina Mwansanga, ndiye mwenyeji wetu hapa, ndiye atakatoa baraka kwanza kazi. Karibu sana mama.
Tumsifu Yesu Kristu. Mwakata Kozile. Mi naitwa Sister Christina Mwansanga, mama mkuu wa shirika la jimbo la Mbeya. Kwa hiyo tuko hapa leo, tunamshukuru Mungu kwamba tunapata tiba kupima afya zetu, kwa sababu afya ni mtaji. Bila afya huwezi kufanya chochote kile. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo karibuni sana mpate huduma ya bure. Nipo hapa nawakilisha wamama wakuu wenzangu wa kanda ya Kusini Magharibi, kama walivyosema ni Mbinga, Mbeya, Sumbawanga, Iringa, Njombe, Songea, basi na mengine. Kwa hiyo tuko hapa kwa upendo, tumechanga changa kidogo tulichonacho kununua dawa kuweza kuwahudumia. Hayo mashirika yamechanga pesa na kununua dawa kuwahudumia ninyi, kuwashangilia. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa hili linalofanyika kwa upendo. Ni upendo wa kindugu, ni upendo wa kimungu. Hawa masista wanafanya kazi katika mashule mbalimbali kutoa elimu, wanafanya kazi katika mahospitali kutibu watu. Ni madaktari hawa, madaktari bingwa wengine mnawaona wametoka katika mashirika hayo tuliyoyataja. Kwa hiyo karibuni, karibuni, karibuni sana. Nafungua rasmi tiba hii. Karibuni, mjisikie nyumbani. Natoa baraka zote, asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Ninataka niongee juu ya magonjwa ya kuhara. Mnanisikia? Unaposema unaumwa ugonjwa wa kuharisha, ina maana lazima uwe umepata choo cha maji maji au choo chepesi zaidi ya mara 3 kwa siku, sawa? Sasa unapoharisha, maana yake unapunguza maji mwilini ambayo yanaweza akamletea mtu madhara. Na huu ugonjwa wa kuharisha unasababishwa na vijidudu ambavyo utakuwa umekula kupitia kwenye chakula au maji ya kunywa au matunda au kushika chakula chochote ambacho kimepata na maambukizo hayo, sawa? Lakini kwa watoto wadogo dalili zake ataenda choo zaidi labda ya mara 5 au mara 6, na madhara yake utayaona, atakuwa ameshapunguza kinga ya mwili. Na kisha ishiwa maji kwa mtoto mdogo, mama lazima uangalie, ukishika ngozi yake itakuwa tayari imeshalegea. Ukiangalia kwenye utosi patakuwa pamezama, kwa sababu miili yetu 75% ni maji. Kwa hiyo ugonjwa wa kuhara ni hatari. Lakini tutazuiaje huo ugonjwa wa kuhara? Ni kuwa na vyoo, tutumie choo, tujenge choo na kutumia, tuwe na tabia ya kunawa mikono kabla na baada ya kula.
Tuchimbe mashimo ya takataka ambayo yatasaidia nzi wasizagae ovyo, na vile vyoo vyetu lazima viwe na mifuniko ili kuzuia nzi watakaoweza kusababisha magonjwa kwenye chakula chetu. Sasa kwa upande wa kina mama, unapoona mtoto wako tayari anaharisha, tunaomba uwahi haraka kwenye kituo cha tiba ili mtoto aweze kupata huduma hiyo. Tumeelewana jamani? Lakini unaweza ukaharisha bila kutapika. Ukiona unatapika pia na kuharisha, tafadhali usiende kwenye duka la madawa, wahi hospitalini. Unaweza ukaharisha kwa sababu ya minyoo au inaweza ikawa kipindupindu. Lakini kama ni kipindupindu, utakapoanza kutapika, manake maji yake matapishi yataruka kwa mbali. Choo kitakuwa na rangi kama maji ya mchele. Kwa hiyo inatakiwa uwahi hospitalini. Lakini ukiharisha sana, madhara yake mara nyingine utasikia viungo vyote vinauma, misuli inauma, kwa sababu na kumepunguza maji mwilini. Lakini pia unaweza ukahara choo chako kama kina makamasi, wahi hospitalini. Choo chako kikiwa na damu, wahi hospitalini, kwa sababu kuhara damu ni ugonjwa ambao ni hatari, unaambukiza, unaweza ukakuta familia nzima pale. Ukiona hivyo, unawahi hospitalini ili uweze kupata tiba. Pamoja na hayo, kinga, tusiache ile tabia nzuri tuliyokuwa nayo zamani, watu kuwa na maji tiririka. Kila familia lazima iwe na ndoo na maji tiririka, na tuwafundishe watoto wetu mila na desturi njema. Anapotoka kucheza, kabla hajanywa maji ndani, hakikisha amenawa mikono na sabuni, isiwe tu kama wakati ule wa kipindupindu. Tunaelewana jamani? Wakina mama, tusiache vyombo nje kwa muda mrefu. Pale nzi watatagia mayai, kuku watatoka kule wanadonoa donoa vyombo vyetu, alafu bila kuosha vizuri tunawapakulia watoto au sisi wenyewe. Utamfanya baba aanze kuharisha. Mtu wa kwanza kuzuia magonjwa ya kuharisha ni mama, kuwa msafi katika mazingira. Takataka lazima utupe kwenye shimo la taka. Tumeelewana? Nani hajanielewa? Mna swali? Haya basi, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuendelee na matibabu yetu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Janet Jonas Mwakilambo. Tunawashukuru sana masista na shirika hili kwa kazi nzuri walioifanya. Tumepata dawa na kuhudumiwa vizuri. Kuna wengine walikuwa wameshindwa kupata pesa za kwenda mahospitalini, lakini kupitia ofa hii watu wengi wamenufaika na kufaidika sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa huduma zenu.
Lakini kwa wananchi ambao hawajajitokeza bado hawajafika, wewe una yapi ya kuwaambia?
Mimi kwa wananchi ambao hawajafika, nawaomba wafike mahali hapa kwa ajili ya matibabu, kwa sababu kuna mtu anasumbuliwa na pia ana shida, hajui tatizo linalomsumbua ni nini. Akija mahali hapa atapata ushauri na kupewa huduma ya tatizo ile linalomsumbua.
Na wewe tayari umeshahudumiwa umesema.
Ndio.
Hebu onyesha dawa kama dawa waonyeshe. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv tayari ameshakwisha hudumiwa, na wewe mkazi wa Hasamba na maeneo jirani unakaribishwa kuhudhuria na kupata huduma. Asante.